Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Vice Magic Attraction. Hii ni Bongo Touch TV. E bana, of course si ni moja kati ya watu ambao tunathamini sana DM yako ya Instagram ambayo unakuwa unatumia ni star gani ambayo unataka tupige naye story, vitu ambavyo unapenda kuvisikia kutoka kwake. Na leo tumeamua kutembelea Sinza ambapo ofisi ya Jacqueline Wolper inapatikana. Nipo naye hapa dukani kwake pa Kinyamwezi sana. As you see, ngoja tupige naye story afu utajua vitu vingi. Mambo vipi sasa?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Ah, shwari.
Kwanza hongera, duka letu kali, alafu pia la Kinyamwezi.
Asante sana. Mi si Mnyamwezi babo.
Tunaelewa. Labda ni kuna ugumu gani ambao uliupitia Dajaki mpaka unakuja kufanikisha kumiliki ofisi kama hii?
Hakuna ugumu zaidi ya jitihada na malengo. Ugumu niliopitia ni wakati na idea ya hapa ndo mambo ya corona, kashindwa kusafiri na nini na nini. Though pia naona kama imesaidia kwa sababu mi sikuwa na idea ya kufanya vitenge kwa udogo. Nilikuwa na idea ya kufanya vitenge kwa ukubwa. It means kwamba kushusha container mi mwenyewe, lakini sasa hivi na mtu ambaye tunaweza tukafanya container tukashare, umeona, eh? Kwa hiyo tukalipa nusu na mimi nikalipa nusu, ndo tukafanya. Lakini mwanzo nilikuwa nasema kama nikija kufanya vitenge nitashusha container mimi kama mimi. Though haijaharibika kitu, nimeanza biashara, nimeingia kwenye game ya vitenge, japokuwa hili duka nilikuwa nimetarget kitu kingine kabisa, lakini nimeingia kwenye game ya kitenge kwa sababu pia mimi ni mvaaji wa vitenge na ni mnunuaji mzuri tu wa vitenge kwa ajili ya zawadi ya bibi na kina mama. So nina choice sana ya kitenge. So nimejikuta choice nilizo nazo kwenye upande wa vitenge, hata wale ambao nimewakuta kwenye game wanasema yes, you know how to do it. So na imani kwenye biashara niliyoingia na naamini kwamba nitafikia malengo kwa sababu tayari ni kitu ambacho nakipenda na nakiweza. Yeah.
Amen. E bana, this time around globalization imekuwa kubwa sana of course. Sasa hivi sio kama zamani ambavyo tulikuwa tunajua kwamba mastaa tu ndo wanavaa. Lakini kuna watu kitaani au wakiwa home wakikaa wakaona duka la Jackie tena Wolper unaongezea mbele. Hivi kweli mimi nitaweza pale kununua hata kitenge kimoja?
Sasa wateja wanaoelewa wanatakiwa waangalie biashara wasiangalie jina. Mi always nawashauri kwamba wasiangalie star, wasiangalie duka, wakija wanakuta kuna wine pale, wakija wakuta kuna maji, sijui kuna AC, muonekano mzuri, kusafi.
Wanahisi bei kubwa labda.
Wasiangalie hivyo, hivyo ni just mapenzi tu, mtu unapenda kukaa sehemu safi, lakini bei ni zile zile. Yaani bei zetu ni normal. Tunayo jumla 25, tuna jumla za 30, tuna rejareja 35, tuna rejareja 40. Kwa hiyo reasonable kabisa. Wakaribie Sinza kwa Remmy, tuna deliver popote mkoani, pia tunatuma.
Nimeangalia sana mkononi kwako, nimekuta bonge moja la tattoo of course la Kinyamwezi kwanza, nimelipenda. Afu pia limeandikwa life goes on. Ina maana gani?
Maisha lazima yaendelee. Kama ulikuwa na pesa zikaisha, usidhoofike wala usirudi nyuma na kusema kwamba maisha ndio yameisha. No, maisha lazima yaendelee. Kama ulikuwa na mahusiano, mahusiano yamekatika ambayo ulikuwa unahisi kabisa kwamba bila yale mahusiano huwezi kuishi, utakufa. No, life lazima iendelee. Kwa hiyo imebeba vitu vingi sana. Nakumbuka mimi nilichora kwa ajili ya maisha. Yeah.
Ina siku nyingi.
Kuna kipindi ambacho nilikuwa na pesa nyingi sana, alafu nilikuwa sina akili nilionayo sasa hivi. Yeah, so mimi ikanipa sana power kwamba lazima nikubali nilifanya mistake na niendelee na maisha, kupambana na maisha. So ni kitu ambacho nimekiweka sehemu ambayo naiona ili nikiwa naangalia nikumbuke. Kwa hiyo maumivu yake, na sababu ndo tattoo ya kwanza. Maumivu yake ni yale maumivu ambayo kwanza nilikuwa
Hukuwahi kuimagine.
sikuwahi kuimagine, lakini pia nilikuwa naogopa nyumbani kwa sababu wazazi wangu ni watu wa dini sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijitoa mwanga sana kukichora.
Kilikuwa kinanipa yani nguvu ya ajabu. Kwa hiyo ni tattoo ambayo ni first tattoo, lakini pia ni ilikuwa inanipa nguvu ya ajabu, yani nikiangalia na lile neno linakuwa linanipa motisha. So ni tattoo yangu ambayo ni pendwa sana. Ni tattoo ambayo ndio ya bei rahisi kuliko tattoo zote, lakini ni tattoo pendwa. Ya, kwa hiyo ni tattoo ambayo mimi mwenyewe inanipa na nimeinspire watu wengi kwa sababu nina picha kama hata 80 za watu waliochora.
Life goes on.
Life goes on. Afu walikuwa wananitag kipindi hicho. Mashabiki zangu, baadhi ya wadogo zangu pia wengine wa mitandaoni walikuwa wamechora. Yeah, nafikiri maana yake inajielezea.
Mimi ningependa kidogo tugusie kuhusu mahusiano. Moja kati ya kitu ambacho umekitolea mfano this time around kuhusiana na tattoo, umezungumza vizuri tu kwamba sometime ulikuwa na mahusiano yamevunjika, life goes on. Wewe kama Jackie umekuwa star kwa muda mrefu sana, umetoka mbali, umekutana na changamoto nyingi kwenye mahusiano. Labda watu wengi wanapenda kufahamu, umewahi kudate na mwanaume wa Kitanzania, lakini pia maybe labda kama ushawahi kudate na wanaume tofauti na Tanzania, wewe kwa muono wako, kwa muonekano wako, ni wanaume wa aina gani ambao wanakea kati ya wanaume wa Kitanzania au na wanaume wa nje ya Tanzania?
Haina kabila, haina tabaka. Caring ni mtu alivyo. Caring ni mtu tu alivyozaliwa yeye. Tabia yake ni kukea, atakea hata kama ni maskini. Yaani ile caring ni kama umalaya. Kama mtu ni malaya, haijalishi kabila. Unasema kabila fulani malaya wale, lakini unaweza ukadate na ile kabila isiyo malaya. Kwa hiyo nafikiri caring ni mtu tu mwenyewe, yani ndo mtu alivyozaliwa. Kwa hiyo mi caring nimezipata kwa watu tofauti tofauti wa nje ya nchi na hapa ndani. So sijazingatia sana makabila au sizingatii sana kwamba mtu anaweza akawa na pesa ndo akakukea. No. Mtu anaweza akawa na pesa lakini asiwe na kile kiwango cha kukea yani. Unajua kuna mtu anaweza ukamdate mtu maskini lakini akakuletea cha kwake kidogo na ukakithamini sana. Ile ni caring. Au akakujali kiasi cha kwamba unashangaa yani why? Je, huyu angekuwa na pesa mimi ningekuwa na maisha gani, you know? So caring tu ni tabia ya mtu. Yeah.
Je, labda kwenye mahusiano yote ambao ulishawahi kupita, wale waliokea na ambao hawajakea, unahisi mahusiano ya Harmonize ni moja kati ya mahusiano ambao huwezi kuyasahau katika maisha yako?
Hapana jamani. Kwa nini?
Jackie, umekuwa ni mwanadada ambaye umepita kwenye mahusiano tofauti tofauti. Kama ulivyozungumza kwamba kuna watu wanakea, kuna watu hawakei. So unahisi labda uhusiano wako wewe na Harmonize mpaka leo bado una kitu kwenye maisha yako?
Kitu kama nini?
Kitu kama hicho, kwa nini?
Kitu kama nini yani?
Labda kuna kitu labda unamisi.
Hapana. Mi naona tujaribu tu kumheshimu yule tayari ni mume wa mtu. Tusimuongelee sana. Unajua sometimes unaweza ukamuongelea mtu ndo kama hivyo. Mtu unaongea kitu cha usuluhisho cha nini, afu mtu anakuwa anakuhisi kama upo kule au vipi, au kuna vitu naweza nikaongea hapa, nyie waandishi wenyewe mnajua wenyewe mnavyoeditigi, vinaenda huko vinakuwa tofauti. I don't want kumuongelea mtu tayari ni mume wa mtu na vitu vishapita, sitaki kumuongelea. Kumuenzi kama kumuenzi, sijui nitamuenzi na nini. Kwa sababu ukizingatia Steve ni msanii mwenzangu, alikuwa rafiki yangu kipenzi kabisa. Kwa wasiofahamu, kuna mengi ambayo nimefanya na Steve. Lakini sidhani kama kuna ule umuhimu au kushow watu Instagram kwamba nitafanya kitu fulani kwa ajili ya Kanumba
Au labda nimeenda makaburini.
au nitafanya sijui kitu gani kwa ajili ya Kanumba. Mimi nitafanya kwa nafsi yangu.
Na muhimu ninachokifesi sasa hivi ni jinsi ya kumwangalia yule mama. I feel kama ana watu ambao walikuwa na watoto wake.